Ni ugonjwa ambao unakadiriwa kusababisha vifo vya watoto 260,000 chini ya umri wa miaka 5 kila mwaka, na hii ni kwa mujibu wa shirika la afya ulimwenguni WHO.
Kwamba malaria ipo, lakini tunaweza tukaizuia, tuna namna gani ya kujikinga na ukiumwa ufanye nini.
Malengo ya WHO kufikia mwaka 2030 ni kupunguza visa na viwango vya malaria kwa mwaka walau 90%, kutokomeza malaria katika nchi walau 35 ifikapo mwaka 2030, pia kuzuia ugonjwa wa malaria katika nchi zote ambazo hazina malaria. Nchini Tanzania, katika taarifa aliyoitoa Waziri wa Afya Ummy Mwalimu katika maadhimisho ya siku ya malaria duniani kwa mwaka 2022, alisema serikali ya Tanzania kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo inatekeleza mpango mkakati wa miaka 5 wa 2021 hadi 2025 unaolenga kupunguza maambukizi ya malaria kutoka asilimia 7.5 mwaka 2017 hadi asilimia 3.5 ifikapo mwaka 2025. Mpango huu umenifanya nifike katika hospitali ya Miracle iliyopo Tabata jijini Dar es Salaam na kukutana na Dr. Anna Pendo Deogratias, lengo ikiwa ni kufahamu kuhusu siku hii ya malaria duniani.
Siku ya malaria duniani ni siku ambayo ilipangwa kuwepo au iliandaliwa na Umoja wa Afya Duniani WHO, na ilianza tangu mwaka 2007, ndio ilianzishwa mwaka 2007. Na sababu ya kuiweka hii siku ni kwa ajili ya kuweka awareness, kuwafanya wananchi, ulimwengu, watu wajue malaria ni nini, umuhimu wa malaria, tunawezaje kuicontrol na mwishowe kuipoteza kabisa, kama ambavyo sasa hivi tunaenda kwenye issue ya kufanya malaria iwe zero, zero malaria awareness. Kwa hiyo umuhimu hasa wa kuisherehekea hii siku au wa kuitambua hii siku ni ili tuhakikishe kwamba watu wanaelewa nini ni malaria, malaria ni nini, tunapataje, tunawezaje kujikinga, na mwishowe tuipoteze kabisa, tuieradicate, kwamba siku moja kuwe hakunaga malaria kabisa.
Ni nani muhanga wa ugonjwa wa malaria?
Ugonjwa wa malaria unaweza ukampata mtu yoyote, lakini nani anaathirika zaidi na malaria? Watoto wadogo na mama wajawazito. Kwa nini tunasema watoto wadogo na mama wajawazito? Kwa sababu wale pia kinga yao ya mwili bado iko chini. Kupambana na kufight na vile vijidudu vya malaria inakuwa ngumu. Kwa hiyo watoto wadogo wanaathirika sana na mama mjamzito anaathirika sana. Na ndio maana unaona serikali inapambana zaidi kuhakikisha, mfano mama mjamzito anapokuwa anaenda kliniki, kuna zile dawa anapewa za kinga kwa ajili ya kumkinga na malaria. Na watoto ndio maana tunaongea sana sana kwamba mtoto anapoumwa kidogo muwaishe hospitali ya Thimu ili usikute anapatwa na malaria. Na ndio maana pia wanasisitiza kulala kwenye neti pia. Ndio maana unaona hata mama anapokuwa mjamzito akienda kule clinics siku hizi zinatoa neti ambazo zimetibiwa, zimewekewa dawa za kukinga mbu kwa ajili ya kueradicate na kupunguza maambukizi ya malaria.
Ugonjwa huu sumbufu bado unaumiza vichwa wanasayansi na kufanya wafikirie tofauti ili kutokomeza, kama anavyoeleza Dr. Anna Pendo.
Chanjo ya malaria ipo, ila bado ipo kwenye utafiti. Kwa Tanzania utafiti umeanzia, kama nina vizuri, imeanzia Ifakara. Ifakara Morogoro. Ifakara wameanza hiyo kutry, kujaribu kwenye majaribio, na inaleta matokeo mazuri katika kupunguza ile tunasema severity, ukali. Imeonyesha kupunguza ukali sana na vile vile kupunguza vifo hasa kwa watoto. Wameanza kwa watoto wadogo. Kwa hiyo ile chanjo ipo na inafanyiwa, wenzetu huko nje wameshaanza na sisi Tanzania tumeanza. Kwa Ifakara wameanza kuifanyia study kuona ina perform vipi, inawezekana vipi, ili baadaye tuje tu na sisi wengine tupate. Na ikiwezekana hata iingizwe kwenye mpango wa taifa wa chanjo, kama zile ambavyo watoto tunajua watoto wanapewaga chanjo hii na hii na hii miezi hii na hii na hii. Kwa hiyo wanaifanyia utafiti, wakisha clear then kama inawezekana iingizwe kwenye chanjo zao.
Ikiwezekana chanjo iingizwe kwenye mpango wa taifa ili kutokomeza malaria.
Mpango wa serikali ni by 2030, na ndo mpango uliowekwa hata na WHO kwamba tufike zero malaria by 2030, na tuko kwenye hatua nzuri na tutafika, kwa sababu kama Zanzibar ameweza, then Tanzania na sisi huku bara tutaweza. Kwa hiyo kwa kutoa chanjo, kwa kutoa elimu kwa jamii, kwa kutoa hizi dawa kwa mfano kwa mama wajawazito, kusupply neti, Kuongea na wananchi kwamba kuclear mazingira, kuhakikisha mnaenda hospitali, testi zinafanyika za malaria, zinatoa majibu sahihi na upatikanaji wa dawa upo. Then by 2030, tuna miaka michache hapo, zero malaria inawezekana. Inawezekana.
Dr. Anapendwa anashauri serikali kuendelea kutoa elimu na semina mbalimbali kuhusu ugonjwa wa malaria kwa jamii, kuongeza juhudi pia katika tafiti za upatikanaji wa chanjo. Kauli mbiu ya maadhimisho ya siku ya malaria duniani mwaka huu ni wakati wa kutoa zero malaria, wekeza, buni, tekeleza.